Hii ni K News habari.
Na mimi mwenyekiti, baadhi yetu hapa wananifahamu mimi. Mimi kusema kweli, kwenye eneo ambalo sijawahi kukubaliana kufanya mjadala ni kwenye kushinda uchaguzi. Hilo mwenyekiti, hilo lazima itakapofika hapo, lazima tu wote tunatoleana macho hivi, tunatizamana mchana kwenye mkakati wa kushinda. Hatutakubali na tusiruhusu kama ilivyosemwa ukatokea mfumo wote wa kutugawa ukatupunguzia ushindi. Lazima sisi kila mtu akitutizama ajue hawa kama ni kwa ajili ya ushindi, hawa wako radhi kupoteza vingine vyote washindi. Na mimi nasema lazima tuanze na sisi wenyewe kujikana. Unajua tatizo, tunaenda kwenye uchaguzi na wahusika wakuu ndio tumo humu ndani. Lakini nimeona kundi kubwa la madiwani, serikali za mitaa hawako wengi. Tutaanza hii, nimepata kishawishi tu kusema saa hizi. Nilikuwa nasema nitazungumza nikija mara ya pili, kuzungumza mambo mengine magumu magumu siku ya kwanza, hata ile raha ya mgeni inaisha. Unajua wala uchawi hautokeagi mbali. Zile vurugu za kule unaweza kuzikuta wakati mwingine, wala sio vurugu za asili za kule chini, ni vurugu tulizotoka nazo huku juu tumeenda kuzipandikiza kule. Yaani saa hizi unaweza kukuta madiwani waliopo na wanaotaka kuingia kwenye udiwani. Ukisikia zengwe lolote ujue kuna mtu analinda na kuna mwingine anataka kuvamia. Yaani madiwani, wabunge wanalalamika watu wanaopita pita. Lakini mimi nasema hawa maneno ya kuzungumza wanapoenda kupita wanayapata wapi kama sisi hatujawapa fursa? Lakini utaratibu mimi nataka kuwatoa shaka tulioko kwenye viti. Yaani ukiwa kwenye kiti tosha. Kwa sababu wewe kama ni diwani ndio ulizaliwa pale, si ulitoa mtu? Yaani wewe lala, amka, koroma, fanya chochote, ujue kuna mtu anakufanyia timing na wewe. Yaani kama wewe mheshimiwa mbunge ulivyokaa unamfanyia mtu timing, huyu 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 alivyoteleza tu ampiga. Yaani tembea ukijua binadamu hawa walivyo. Unaweza kwenda pale sijui Kyela ukashangiliwa ukafanywa nini, ujue kuna watu hawajaja kushangilia, wamekuja kuvizia. Sasa wewe dawa yake gangamala, yaani wewe tosha kiasi kwamba.